فرش التراب يضمني وهو غطائي حول الرمال تلفني بل من ورائي واللحد يحكي ظلمة فيها ابتلائي، والنور خط كتابه أنسي لقاء.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'alana min ahli sunnah, wassalatu wassalamu ala man ursila ikmalan lilminnah wa ala alihi wa ashabihi alladhina hubbuhum wattiba'uhum lana junnah. Ndugu zangu katika imani, kwa kuwa iko safari ya kukata ulimwengu huu na kwenda kwenye makao ya asili na maisha ya kudumu yasiyokatika, kwenye maisha hayo tunayotarajia kufika insha Allahu taala, liko la waliojaliwa kwa imani zao na matendo yao na taufiki ya Mungu kwao kumuona Mola wao tabaraka wa taala siku hiyo. Ndipo tukauliza suala litoe maelezo. Hal nara rabbana yauma alqiyama, je, tutamuona Mola wetu mlezi siku ya Kiyama? Kwa sababu tumerudi kwake na tumeambiwa wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, ni dalili ya kuwa tutarudi kwake. Tukirudi kwake tutamuona. Tayib, faqad dalla alkitabu wassunna, kimejulisha Qur'ani na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ala anna almu'minina yarawna rabbahum subhanahu wa ta'ala, ya kuwa waumini watamuona Mola wa mlezi aliyetakasika aliyewajua. Ni mmoja katika jumla ya neema watakazoneemeshwa waumini kwenye kulipwa kwao ni kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fil jannati, katika pepo. Wa ala dhalika ajma'a sahaba, na kwa msimamo huo wamefanya ijma'i, wamekusanyika maswahaba wattabi'una na tabi'un wote wamekusanyika kwa msimamo huo. Waman ba'dahum min ahli alhuda, na waliokuwa baada yao tabi'in, tabi'i tabi'in, katika wale wenye uongofu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika 22 Suratul Qiyama asema ujuhun yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, nyuso siku hiyo zitang'ara kwa Mola wao mlezi, nadhira, zitamuona. Aya 22 na 23 katika Suratul Qiyama. Akasema tena Mwenyezi Mungu, kalla innahum an rabbihim yawmaidhin lamahjubun, 15 Suratul Mutaffifin. Sivyo, hakika wao na Mola wao mlezi siku hiyo watawekewa pazia, kwa maana hawatamuona. Ikiwa hawa hawatamuona, Al-Imamu Shafi'i rahimahullah asema lamma hujiba haulai fi sakhti, walipowekewa pazia hawa kwa hasira, katika kuudhika na kukasirika Mungu, isiwe hawatamuona. Dalla ala anna awliyaahu yarawnahu, yajulisha wazi kwamba vipenzi vyake mawalii wake watamuona.
Fi ridha, kwa ridha. Hawa wamewekewa pazia kwa asakht, na hawa ikaondoka pazia wamuone Mungu fi ridha. Na Alimamu Nawawi rahimahullah naye asema, i'lam, jua, anna madhhaba ahli sunnati wal jamaa, kuwa madhehebu ya watu wa sunna na jamaa, biajmaihim, wote kwa mkusanyiko wao, kwa umoja wao, anna ru'yata Allahi ta'ala mumkina, ni kwamba kumuona, kuonekana kwa Mwenyezi Mungu kuamkinika. Anna ru'yata Allahi ta'ala mumkina ghairu mustahilatin aqla, si muhali kiakili, ni kwa kuwa la kubalika. Wa ajma'u aidan ala wuqu'iha fil akhirah, wakawa na ijmai hivyo hivyo juu ya kupatikana hilo katika akhira, si hapa hapa Mungu haonekani. Wa anna almu'minina, na kwamba waumini, yarauna Allaha ta'ala, watamuona Mwenyezi Mungu aliyetukuka, duna alkafirina, bila makafiri, kwamba kwa makafiri hawatamuona, hao ndio watakuwa mahjubuna an ru'yati rabbihim, lakini waumini hawatakuwa na kizuizi cha kuwazuia wao kumuona Mola wao. Fala khilafa baina ahli sunnati wal jamaa, hapana khilaf kati ya watu wa sunna na jamaa, anna almu'minina yarawna rabbahum tabaraka wa taala yauma alqiyama, kwamba waumini watamuona Mola wao mlezi aliyetukuka aliyewajuu siku ya Kiyama. La annahum yarawna nurahu jalla jalalu, si kuwa wataiona nuru yake, hapana, watamuona yeye. Qala taala lilladhina ahsanu lhusna wa ziyada, aya ya 26 suratu Yunus, kwa wale waliofanya wema husna wa ziada. Limetafsiriwa vipi neno hili wa ziada? Faqad fussirat ziyadatu, limetafsiriwa neno la ziyadatun fi qawli llahi lilladhina ahsanu lhusna wa ziyada biannaha an-nadharu ila Allahi ta'ala, ya kuwa maana yake ni kumuona Mwenyezi Mungu aliyetukuka, kama dhahaba ilaihi ulamau salafi, kama walivyoenda kwa msimamo huu wanavyoni waliopita. Wa mithluhu qawluhu ta'ala, na mfano wake ni neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukuka, lahum ma yashauna fiha waladaina mazid, Qaf 35, wana wao wanalolitaka peponi na waladaina, na kwetu sisi ndio kuna hii mazid, aziada. Ma hiya ziyada? Fassaraha Anas ibn Malik, kalitafsiri neno hili Anas bin Malik, lahum ma yashauna fiha waladaina mazid bi anna Allaha yatajalla lahum kulla jum'atin, kwamba Mwenyezi Mungu atajidhihirisha kwao kila Ijumaa katika siku za huko akhira, yaumul qiyama. Kutoka kwa Suhaib radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala idha dakhala ahlul jannati aljannata, watakapoingia watu wa peponi kuingia peponi. Asema yaqulu Allahu tabaraka wa taala, atasema Mwenyezi Mungu aliyetukuka aliye wa juu, kusemaje na watu washaingia peponi? Turiduna shay'an azidukum, je, munataka kitu mvazidishie? Fayaquluna, waseme watu wa peponi, Alam tubayyidh wujuhana, hukung'arisha nyuso zetu. Alam tudkhilna aljannata, je hukutuingiza peponi. Watunajina minan nari, hukutuepusha sisi na moto. Wakauliza hivyo kwa kuwa wameingizwa peponi na wajua kuwa faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz, hakika aloepushwa ayoyote aliyeepushwa na moto na akaingizwa peponi hakika amefaulu. Sasa wamepata ukweli na uhakikisho wa kufaulu na nyuso zao kung'ara na kuepushwa na moto. Leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuambia mwataka kitu nvazidishie, wakasema hivyo. Fayakshifu lhijaba, afungue pazia. Ona kule innahum yaumaidhin an rabbihim la mahjubun, tuliozungumza katika kikao kilichopita, kwa kuwa makafiri. Hapa Mwenyezi Mungu afungue pazia. Fama utu shay'an, watakuwa hawakupewa kitu ahaba ilaihim, kinachopendeza sana zaidi kwao, minan nadhari ila rabbihi azza wa jalla, kuliko kumuona Mola wao mlezi mwenye nguvu aliyetukuka. Sasa yote walioyapata na kuuliza kwao na kujibu kwao kwa kuuliza baada ya kuulizwa, lakini ikiondoshwa pazia kumuona Mwenyezi Mungu azza wa jalla, watakuwa hawakupewa kitu kinachopendeza zaidi kuliko kumuona yeye. Ja'alana Allahu minhum ya rabbal alamin. Wa hiya ziyada, hii ndiyo hiyo ziada. Kisha akalisoma neno hili katika aya, lilladhina ahsanu lhusna wa ziyada, na ni hadithi aliyopokea Muslim namba 181 na At-Tirmidhi namba 2552, Ibn Majah fi sunanihi namba 187. Lahum ma yashauna fiha waladaina mazid. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, Sheikh al-Islam Ahmad Ibn Taymiyyah rahimahullah asema, walladhi alayhi jumhuru salafi, lile ambalo ndio walosimama nalo jamhuri ya salaf, anna man jahada ru'yata Allahi fi dari al-akhirati, ni kuwa mwenye kupinga kuonekana kwa Mungu katika nyumba ya akhira, fahuwa kafirun, mtu huyo ni kafiri, ni kwa kuwa liko hili. Fa in kana mimman lam yablughu alilmu dhalika, ikiwa ni katika jumla ya wale ambao hawakufikiwa na elimu juu ya hilo kwamba Mungu ataonekana, urifa dhalika, atajulishwa, atasomeshwa, ataambiwa, atakumbushwa. Kama yuarafu man lam tablughu sharai'u lislam, kama anavyojulishwa yule ambaye hajafikiwa na sharia za Kiislamu. Sasa baada ya kuchambulishwa na baada ya kujulishwa na yeye apinga kuonekana kwa Mungu, akapewa taarifa kamili kwa vipimo vyake na dalili zake. Fa in asarra ala aljuhudi, akiendelea upinzani, akiendelea juu ya upinzani, baada bulughi alilmi lahu, baada ya elimu kumfikia yeye, fahuwa kafirun, basi mtu huo ni kafiri. Na ni volume ya 6 safha 486 katika Majmuu lfatawa li Sheikh lislam Ahmad ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a. Na akasema Al-Allama Ibn Baz rahimahullah, ru'yatullahi fil akhirati thabitatun inda ahli sunnati wal jamaa, kuonekana kwa Mwenyezi Mungu akhira kumethubutu hilo kwa watu wa sunna na jamaa. Man ankaraha kafara, Yoyote mwenye kupinga hilo la kuonekana Mungu, kusema haonekani siku ya Kiyama, amekufuru. Yarahu lmuminuna yauma alqiyamati, watamuona yeye waumini siku ya Kiyama. Wayaraunahu fil janna, na watamuona yeye peponi, kama yashau, kama atakavyo yeye kuonekana, biijmai ahli sunnati, kwa ijmai ya watu wa sunna. Majmuu lfatawa wa maqalati Sheikh Ibn Baz, volumu 28 safha 412. Na ukikitazama kitabu cha mwanafunzi wa Ibnu Taymiyyah, Ibnul Qayyim al-Jawziyya, kitabu ambacho ni kitabu kizuri sana kinachozungumza mambo ya huko, Hadi al-Arwahi ila Biladi al-Afrah, liko la uthibitisho alilolizungumza kwa misimamo ya nguvu na ijmai ya masalaf as-salafia ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataonekana siku ya Kiyama kwa taufiki yake kwa wale waliowafikiwa katika waumini. Al-Imamu Al-Asbahani Almulaqabu biqawami sunna, jina lake ni huyu Al-Imamu Al-Asbahani, ni ajulikana kwa laqab ya Qawamu Sunna, tu alosimama kidete kwa utetezi wa sunna. Atufanye Mwenyezi Mungu miongoni mwao watu walosimama kidete kuitetea sunna na kuibainisha sunna kwa uwezo na taufiki ya Mwenyezi Mungu, na kumuomba Mwenyezi Mungu usitupatilize kwa dhambi ama kwa mateso, kwa cheleza ambazo hazimuepuki mwanadamu kwenye hili la kuieneza sunna na kuitetea sunna, kwani wewe ndiwe mwenye mutlaqul kamal. Twaomba tukiona na kusoma watu walosimama kwa utetezi wa sunna tuwe miongoni mwao. Sasa Al-Imamu Al-Asbahani Almulaqabu biqawami sunna asema madhhabu ahli sunna, madhehebu watu wa sunna, lile waliloliendea watu wa sunna msimamo wao, anna Allaha azza wa jalla, ni kuwa Mwenyezi Mungu mwenye nguvu aliyetukuka, yukrimu auliyaahu birru'yati, atawakirimu vipenzi vyake kwa kuonekana, wamuone. Yaraunahu biayunihim, watamuona yeye kwa macho yao, kama shaa, kama anavyotaka, fadhlan minhu wa minna, ikiwa mfadhla zitokazo kwake na ni neema. Kwa hivyo mwenye kujaliwa kumuona Mungu ni neema kubwa aliyoneemeshwa na ni fadhla kubwa katika fadhla zake, na neema zake Mungu na fadhila zake ni nyingi. Hilo la kuipata pepo ni kwa fadhila zake na rehma zake, mpaka kisha uandikiwe kwenye jumla ya kumuona yeye. Alhujjatu fi bayani lmahajja, volumu ya pili, safha 524. Ru'yatullahi inda almadhahibi alarbaa. Hebu tulitazame hili la kuonekana Mwenyezi Mungu katika madhehebu manne. Kwanza, al-Ahnafu, wafuasi wa al-Imamu Abi Hanifa. Asema qala al-Imamu Abu Hanifa fi risalatihi, Al-Imamu Abu Hanifa katika risala yake Al-Fiqhu al-Akbar asema wa kana Allahu ta'ala khaliqan qabla an yakhluqa, na amekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kuumba kabla hajaumba, ni khaliqan, Ni muumbaji kabla hajaumba. Waraziqan qabla an yarzuka, Mwenyezi Mungu ni raziqan, ni mwenye kuruzuku kabla hajaruzuku. Wallahu ta'ala yura fil akhirati, na Mwenyezi Mungu aliyetukuka ataonekana akhira. Wayarahu lmuminuna, na watamuona yeye waumini. Wahum fil jannati, na wao waumini hali ya kuwa wako peponi. Biayuni ruusihim, kwa macho yao. Bila tashbihim, bila ya tashbih, wala kaifia, wala namna, bila ya kufananisha wala namna ya mtu kuweza kusema amefanana na ama uko namna gani. La hasha wakalla. Maneno ya al-Imamu al-A'dham Abu Hanifa kwenye risala Al-Fiqh al-Akbar imethubutu hapa la kuonekana katika huyu sahibul madhhab. Wa hadha al-Imamu at-Tahawi al-Hanafi, na huyu al-Imamu at-Tahawi al-Hanafi qala fi risalatihi, na yeye asema katika risala yake at-Tahawiya, warru'yatu haqqun li ahli al-jannati, na kuonekana, yani kuonekana kwa Mungu ni haki, ni kweli kwa watu wa peponi. Bighairi ihatatin wala kaifia, bila ya ihata, huwezi kufahamu baada ya kumuona kuweza kutoa taarifa ya ulivyomuona, wala kaifia, wala namna ulivyomuona. Kama nataka bihi kitabu rabbina, kama kilivyotemka na kuzungumza kitabu cha Mola wetu mlezi aliposema, wujuhun yaumaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, nyuso siku hiyo zitang'ara kwa Mola wao mlezi zitamuona, kwa maana zitang'ara na Mola wao watamuona, na wakimuona Mola wao hawataona kitu kinachopendekeza kilichowapendeza zaidi kuliko kumuona Mola wao azza wa jalla. Wa tafsiruhu ala ma arada Allahu ta'ala wa alimahu, na tafsiri yake kwa juu ya lile alilolitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na lile alilolijua yeye Mwenyezi Mungu. Wa kullu ma jaa fi dhalika min alhadithi sahih, na kila lililokuja katika hilo kutokamana na hadithi sahihi, an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtume rehma na amani zimshukie yeye, fahuwa kama qala, basi hilo ni kama alivyosema, taarifa hiyo ni kama ilivyo. Tayib, wa maanahu ala ma arada, na maana yake kwa lile analolitaka. La tadkhulu fi dhalika, haingii, haliingii katika hilo. Mutaawilina biaraina, hali ya sisi kuawili na kuleta tafsiri kwa fikra zetu. Wala mutawahimina biahwaina, wala sisi tukawa na shaka kwa hawa zetu, ama tukatoa taarifa kwa hawa zetu. Fa innahu ma salima fi dinihi, hakika hakusalimika katika dini yake, illa man sallama lillahi azza wa jalla, isipokuwa kwa yule aliyejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu mwenye nguvu aliyetukuka, mtu mwenye kujisalimisha kwake, wali rasulihi sallallahu alayhi wasallam, na kujisalimisha kwa mtume wake kwa kuyaandama yake aliyoyaeleza aliyoyabaini. Waradda ilma mashtabaha alayhi ila alimihi, aregeshe elimu alililonchatiza, lolote lililonchatiza aregeshe ilmu yake kwa mjuzi wake ambao ni alimul ghaibi washahada, mjuzi wa ghaib na mjuzi wa mambo ya dhahiri, mjuzi wa siri na mjuzi Wa dhahiri. Tayib, tuangalie Almalikia, wafuasi wa Alimamu Malik. Malik ibn Anas asema yeye mwenyewe kwanza asema annasu yandhuruna ila Allahi azza wa jalla yauma alqiyamati, watu watamtazama Mwenyezi Mungu, watamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, biayunihim, kumuona kwa macho yao. Haya yako katika Al-Ibana li Ibn Battah, yako katika Sharhu Usuli I'tiqadi Ahli Sunna wal Jamaa. Wa hadha Ibnu Abi Zaid al-Qayrawani, ambaye Ibnu Abi Zaid al-Qayrawani wa yulaqabu bi Malik as-Saghir, huyu anaitwa Imamu Maliki mdogo, Imamu Maliki mdogo. Msikilize na yeye anavyozungumza, asema qala fi risalatihi, asema katika risala yake almarufati bimuqaddimati ibn Abi Zaid al-Qayrawani, yajulikana kwa jina hilo hii risala. Asemaje katika risala hii? Wa anna Allah subhanahu, na kwamba hakika Mwenyezi Mungu aliyetakasika, qad khalaqa aljannata, ameiumba pepo, faaddaha dara khuludin liauliyaihi, akaihisabu hiyo pepo ni nyumba ya milele kwa vipenzi vyao, kwa vipenzi vyake. Wa akramahum fiha, na akawakirimu wao katika hiyo pepo, binadhari ila wajhihi lkarim, kumuona yeye, kwa sababu annadharu ila wajhihi lkarim si kuona uso wake, ni kumuona yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na angalia hili neno lililosemwa na Ibn Abi Zaidi al-Qayrawani, wa anna Allah subhanahu qad khalaqa al-janna, yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyoiumba pepo na yeye Mwenyezi Mungu ndiyo aliyoiandaa hii pepo kwa vipenzi vyake, ndipo ikaitwa nuzulan min ghafurir rahim. Ukizisoma hizi aya kutoka zilipotoka kwa kuwasifu fulani kwa watu fulani kwa sifa zilizotajwa katika aya hizi, ikiwa sikukosea ni kuanzia innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tu'adun nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Kwa hivyo lamma khalaqa Allahu aljanna, Mwenyezi Mungu alipoiumba pepo, Qurtubi asema washaqqa fiha anharaha, na akapasua mito yake, wagharasa fiha ashjaraha, na akapanda miti yake mwenyewe kuipamba pepo. Qala, alisema Mwenyezi Mungu kuiambia pepo kama Qurtubi anavyosema, takallami biidhni, zungumza kwa idhini yangu. Faqalat aljannatu qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un. Ndiyo hii pepo ambao ni nuzulan min ghafurir rahim, atakayejaliwa insha Allahu taala. Wale walioambia walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'una nuzulan min ghafurir rahim, liwe katika jumla ya neema hilo, ya neema hiyo ni kumuona kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hebu tutazame Ash-Shafi'iyya, wafuasi wa Shafi wasemavo kumnukuu mwalimu wao Al-Imamu Shafi'i. Asema Al-Imamu Shafi'i Rahimahullahu fima rawahu al-Baihaqi fi manaqib Shafi'i, volume ya kwanza safha 419, asemaje al-Imamu Shafi'i? Lamma an hujiba haulai fi sakhti, ilipokuwa watawekewa pazia hao kwa kukasirika Mungu wasimuone. Kana fi hadha dalilun, imekuwa katika hili ni dalili la hawa kuwekewa pazia wasimuone Mwenyezi Mungu, limekuwa ni dalili ala anna awliyaahu yarawnahu fi ridha, kwamba mawalii wake vipenzi vyake vatamuona kwa ridhaa yake. Wa hadha al-Imamu al-Muzni, na hu Imamu al-Muzni, na al-Imamu al-Muzni wa huwa Shafi'iyu al-madhhabi, huyu ni madhehebu ya al-Imamu Shafi. Wa sahibu al-Imami Shafi'i, na ni rafiki ya al-Imamu Shafi'i. Haithu akhadha anhu al-ilma wa lazamahu, kwa namna alichukua elimu Al-Muzni kwa Imamu Shafi na akajilazimisha na Imamu Shafi, na watu hujilazimisha na kwa mashekhe wao ili wapate kwao. Qala fi risalatihi Sharhi Sunna, asema katika risala yake Sharhi Sunna, asemaje? Wa ahlul jannati, na watu wa peponi, yaumaidhin, siku hiyo gani? Siku ya Kiyama, siku ya malipo, siku ya akhira. Yatanaamuna, wataneemeka. Wa bisunufi ladhati yataladhadhuna, na kwa sampuli ya ladha watasikia ladha yake tamu, watastarehe. Wa biafdali lkaramati yuhbaruna, na kwa karama ambayo ni bora sana, yusarruna wa yunaamuna, watafurahishwa na kuneemeshwa. Fahum hinaidhin ila rabbihim, wao siku hiyo wako kwa Mola wao mlezi, wameshukia kwake, wameenda kwake, wameregeshwa kwake. Basi fahum yaumaidhin ila rabbihim yandhurun, wao siku hiyo Mola wao mlezi watamuona. La yumaruna fi nadhari wala yashukun, hawatanakishiwa wala hawatakhalifiwa katika hilo la kumuona, wala hawatashukiwa kuwa na shaka, wala yashukuna, hawatakuwa na shaka wao katika hilo. Faujuhuhum, nyuso zao, bikaramatihi, kwa karama yake Mwenyezi Mungu, nadhira, nyuso zitakuwa zenye kung'ara. Ndipo pale Mwenyezi Mungu kasema ujuhun yaumaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, nadhira ila rabbiha nadhira. Asema faujuhuhum bikaramatihi nadhira wa ayunuhum, na macho yao, bifadlihi ilayhi, kwa fadhla zake kwake, nadhira, macho yatamuona. Fi naimin daimin muqimin, katika neema za daima za kudumu zenye kukimu za siku zote, siku ambazo ni sarmadan za kuendelea, la nihayata fihi, zisizokuwa na kikomo. Ama alhanabilatu, Alimamu Ahmad ibn Hanbal fi risalatihi Usul alfiqh asema wal imanu birru'yati, na imani ya kuamini kuonekana kwa Mungu, yauma alqiyamati, siku ya Kiyama, kama ruya ani nabii sallallahu alayhi wasallam, ni kama ilivyopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, min alahadithi sihah, kutokamana na hadithi nyingi, tena hadithi zilizoswihi zenye kuthibitisha la kuonekana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa ni moja kati ya neema Kubwa watakazoneemeshwa watakaojaaliwa pepo na matembezi yatakayofanywa na Mwenyezi Mungu kuwatembelea watu wa peponi. Haya yote yamethubutu kwa Qur'ani tukufu na kwa ahadithi nyingi zilizosihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kuwa na yakini na matarajio na kutokata tamaa na kuwa na maandalizi kamili kabambe ya safari ambayo zawadi zake ni uchamungu, ili twende tukayawahi na kuyapata haya kwa fadhila zake na ukarimu wake na kwa rehema zake. Na yote haya yatatufikia sisi akipenda Ilahi baada ya safari yetu ya kuukacha ulimwengu huu kuelekea kwenye pengine ambapo pana uhai mwingine, pana mambo mengine yasiyosawazika na tulionao katika maisha haya ambayo ni yanajulikana kama al-ajila. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.